Nikukaribishe mpenzi msikilizaji na mtazamaji, hii ni United TV na ninayekuja kuleta taarifa ni DM kwa majira haya. Kama nawe ni mmoja kati ya wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii, basi naamini taarifa hizi utakuwa umeweza kukutana nazo katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao wa Instagram, kwa taarifa ambazo zinazidi kusambaa kuhusu taarifa za hali za afya ya mwanamuziki maarufu anayefahamika kwa jina la Professor Jay, ambaye inasadikika katika kipindi hiki hana hali nzuri sana ya kiafya. Na sisi United TV tuliweza kukosa nafasi ya kuweza kupata taarifa yenye uthibitisho kamili, ikabidi tujaribu kufuatilia kwa undani zaidi, na tukafanikiwa kupata voice ambayo ni uthibitisho, nasi tukaona basi tusikunyime hata na wewe pia kuweza kusikia, huenda hukupata nafasi ya kuweza kuipata hiyo voice na kuisikia. Basi huyu hapa ni moja kati ya wanandugu wa Professor Jay, anaongelea kwa undani zaidi kuhusu kile kinachoendelea mtu mkubwa huyo Professor Jay. Sasa hebu isikilize kwanza hii voice, alafu baadaye takuja tukwambie kile kinachoendelea.
Tangu Jumatatu bro alikuwa yuko fresh, alikuwa alienda kucheki hospitali on time Tegeta pale, lakini wakamwambia kwamba hali yake sio nzuri, kwa hiyo alikuwa wanabidi wampumzishe wamcheki zaidi. So hali yake ikawa pia sio nzuri pale, ikabidi wampe transfer apelekwe Lugalo kwa matibabu zaidi. Kwa hiyo ndo tukatoka majira kama ya saa 4 hivi usiku mpaka kufanyika transfer nani Lugalo pale, akawa amepumzishwa pale na kupatiwa matibabu ya awali, lakini pia hali haikuwa pia nzuri. Wakashauri pale pia kwamba wanabidi wampe transfer ya kuja Muhimbili. Kwa hiyo yes, kwa hiyo tangu jana tulikuwa tuko Muhimbili pale kwa ajili ya matibabu zaidi na kucheki vipimo vingi zaidi. Kwa hiyo mpaka sasa bado yupo Muhimbili pale. Yes. Hali yake bado hajatengamaa, yani siwezi kusema vizuri kwa sababu bado madaktari pia hajatupa mrejesho mzuri, lakini wao wanatuambia tu kwamba tuendelee kumwombea tu Mwenyezi Mungu ili akae vizuri.
Jambo ambalo liliweza kuwashtusha watu wengi ni baada ya kuwa mwanamuziki Madee Ali kuweza kuposti katika mtandao wake wa Instagram video moja akiimba kapela, na katika swala aliloliandika caption yake aliweza kuiandika, alikuwa ameweza kuandika: leo Ijumaa kwa sisi Waislamu ni siku kubwa sana ya kufanya maombi. Nimeambiwa unaumwa bro, naenda masjidi kukuombea upone haraka uendelee na majukumu yako. J, tunakuzimia. Ambapo posti hii ndiyo iliweza kuzusha mengi baada ya kuwa ameweza kuandika hivyo Madee Ali, ambapo sasa ilibidi na sisi United TV tuweze kufanya upelelezi kwa undani tuweze kujua nini hasa kinaendelea kwa mwanamuziki Professor Jay. Basi endelea kubaki nasi kwa taarifa zaidi. Ndio hivyo, Professor Jay ni mgonjwa na hatujawa na uthibitisho wa moja kwa moja kwa sababu hospitali hawajatoa hali halisi ya afya yake jinsi anavyoendelea. Endelea kubaki nasi kwa taarifa.